Mtazamaji wa Swahili Times, bwana Mswahili wa Swahili Times bado anaendelea kuzungumza na mashabiki wa Yanga. Niko na mzee wa Element pamoja na mzee wa Kibuyu. Singida Black Stars wamewaleta Zanzibar leo.
Ya, tumewapata.
Wamewavusha maji
Wametuleta nyumbani. Singida wamekuja nyumbani. Na sisi tunashukuru Mungu, yani ni ugeni wa kimechi tu, lakini kimazingira sisi kuna nyumbani Zanzibar.
nyumbani leo. Ni wageni katika mechi ya leo.
Ni moja kati ya viwanja ambavyo tuna enjoy soka. Kwa hiyo Singida tunashukuru Mwenyezi Mungu, kwanza tunawatakia kila la heri kwenye maisha yenu baada ya mchezo huu huko mbele, baada ya kupoteza mchezo huu mwende mkafanye vizuri huko mbele ya safari, kwa sababu nyewe mnapambania nafasi ya pili na ya tatu.
Mechi ya leo ndio itaamua nani anakwenda kukaa kileleni, kwa sababu hivi sasa Singida wako juu na wamesema hawatoki.
Sawa sawa. Na sio kuamua tu, nikwambie tu kwamba mechi ya leo ndo sisi wananchi kama unaona tumetoka huko tumekuja hadi hapa kwa ajili tunajua umuhimu wa hii game, na sisi leo ndo tunahitimisha ligi. Yaani leo ndo tunamaliza ligi, michezo iliyobakia tunaenda kukamilisha tu.
Wanamalizaje ligi wakati ndo kwanza mnakwenda nyewe kucheza mchezo wa 8 na inakuwa bado michezo 7 katika michezo 15?
Yaani leo tutaka sasa leo namaanisha kwamba tutakapokuja kukaa pale juu, yaani endapo tutamuua Singida tukafanikiwa kukaa pale juu, simuoni, yani simuoni wa kuipapatula Yanga pale juu kwenda kumweka chini.
Maisha.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba leo tumekuja kuzitafuta alama tatu kwa kivumbi na jasho kwa ajili tu ya kukaa pale juu na kumaliza ligi. Mimi nikwambia kwamba simuoni mtu yote ambaye anaweza akatufukuzia sisi tukifanikiwa kukaa juu. Kwa hiyo watu wengi kama ni dua wachange, waombe, wafanye kila kitu. Kama leo tukikaa pale juu ligi ndio imeisha ndugu yangu.
Mzee Element, Singida hii Black Stars ambayo imecheza michezo 7, michezo 8, imeshinda na imetoa sare katika mchezo mmoja, haikupi hofu?
Yeah. Ni timu mzuri.
Mechi 7 kushinda na kutoa sare sio mchezo, upate shaka,
Ni timu mzuri na ndo timu ambayo tunaihofia kwenye michezo yote ya ligi kuu Tanzania bara.
wala sio Simba Azam.
Ni timu ambayo tunaihofia kwenye michezo yote ya ligi kuu.
Mtani umuhofie
Huyo sikasha kufa. Huo mchezo wa nane unazungumziwa 6 wa 7, huyo alishapoteza. Ni umezungumza vizuri sana, ni timu ambayo ipo bora, haijapoteza mchezo wote, kama sikosei imepata sare mchezo mmoja.
zidi ya JKT Tanzania.
Lakini unakuja kucheza na Young Africans ambao wanajua utamu wa juu, wanajua utamu wa kileleni. Tushakunywa supu, tushapiga sana majalamba kwa ajili ya pale juu. Kwa hiyo nikwambie kwamba watatusamia, tunaelewa umuhimu wa pale juu na sisi tunawaheshimu Singida kuwa ni timu nzuri. La, tunahitaji kuendelea kupata furaha zaidi ndani ya miaka 10 tukiumalizia na huu mwaka wa 4 wa ubingwa.
Kocha wa Singida Black Stars amesema Yanga ni kama Ken Gold. Nyie hii imewagusa kwa kiasi gani?
Nimemsikia na mimi nilistushwa sana baada ya kuiona kauli yake, na mimi niliposti status kwenye akaunti yangu na niliposti pia nikisema kwamba itakuwa ni fedhea kubwa sana.
Imewanyong'onyesha.
Itakuwa ni fedhea kubwa sana. Kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia washikaji zangu, mtoto sikautaka, kama kautaka anatakiwa apatiwe. Kwa hiyo nimeposti mimi, watu ambao wameona wengi wameona kwamba mtoto kautaka anatakiwa apatiwe. Kwa hiyo tumestushwa sana ile kauli yake, lakini ndio ushindani wa mpira. Ila quality itaamua pale uwanjani. Mimi nimwambie tu Singida, nakuombea kila laheri kwenye nafasi ya pili na ya tatu. Na ndio maana kila siku ya Mungu nakuombea kila laheri wewe na Azam, wewe uweze kumaliza hata nafasi ya tatu au ya pili, Azam amalize hata nafasi ya pili au ya tatu, ili tuende huko mbele tutajua itakuwaje. Lakini kwenye swala la kung'ang'ania pale juu leo Singida atatusamehe.
Samehe.
Bwana Singida atatusamee. Mzee wa Kibuyu, Singida huyu ndiye alikuwa hefu aliyekuvunjia unbeaten yako katika mechi ya 49 kuelekea ya 50. Leo unakutana naye ukiwa umecheza mechi 7, umeshinda zote ukiwa na alama 21, lakini hujaruhusu goli.
Ya uzuri Singida mwenyewe anatufahamu sisi na kina nani. Yaani ametuleta huko, lakini kiufupi yeye ametofautisha mazingira. Kuna watu walikufa kwa Mkapa, yeye atakuja kufa Zanzibar. Kwa hiyo alichokifanya ni kutofautisha mazingira.
Amehamisha mazishi.
Basi inajulikana ni hicho. Na mwenyewe anajua anakutana na kina nani, mpaka sasa hivi anajua.
Bwana, hao ni mashabiki wa Yanga ambao wanaendelea kuzungumza nao. Mzee wa Element, Yanga leo mnakwenda mnashuka dimbani katika mchezo wa leo, mnacheza na Singida.
Yeah.
Goli ngapi leo?
Muhimu ni alama tatu, lakini naziona goli mbili. Kwa mimi upande wangu naziona goli mbili, lakini hata tukipata goli moja simaanishi kwamba timu itakuwa imeshindwa kucheza vizuri kwa ajili ya kupata hilo goli moja. Kubwa zaidi kwanza tunahakikisha alama tatu, magoli baadaye. Lakini kwa upande wangu mimi naziona goli mbili inshallah Mwenyezi Mungu. Hata tukipata moja tukafanikiwa kutoka na alama tatu ambazo zitatufanya sisi tunakula ubaridi pale juu, nayo pia tutashukuru. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba mimi kwangu naziona mbili, lakini hata tukipata moja simaanishi kwamba timu yangu itakuwa imecheza chini ya performance. Kwa hiyo kubwa zaidi ni alama tatu, iwe kwa mvua iwe jua, ilimradi tu Singida ameamua kuja kufia huku na sisi ndio tutakayobeba maiti yake kurudisha nyumbani. Kwa hiyo muhimu ni alama tatu.
Licha ya alama tatu mnazozitaka hamjaruhusu goli. Rekodi hizo zinaendelea kuwekwa. Kwa hiyo na leo pia mnataka mechi hii mpate alama tatu pasina kuruhusu goli.
Sasa hii rekodi yenyewe imewekwa kwa ajili ya kuvunjwa, ila kama Singida, mimi nataka kuona kitu kimoja. Singida yeye amekutana na watu ambao wamewazidi level, ndio maana akawapasua wote.
Wana timu nzuri msimu huu,
Like yes, ndio maana akakutana na watu waliowazidi level. So umeelewa? Mpaka sasa hivi mwenyewe unajua hakuna timu kubwa aliyokutana nayo Singida, lakini leo anakutana na kina nani mwenyewe anajua. Sasa hivi kama naweza mimi ni Singida, nataka kumwambia kitu kimoja. Singida kwa siku ya leo atashindana, lakini hatashinda.
watashindana.
Lakini hatashinda.
Bwana, hao ni mashabiki wa Yanga kutoka hapa katika dimba la Amaan Complex Zanzibar, wakizungumza kuelekea mchezo huo wakijinasibu. Swali, je, nani atakaa kileleni leo mara baada ya dakika 90? Waswahili wanasema mwamba ngoma huvutia kwake, kila mtu anavutia kwake, lakini dakika 90 zitaamua. Lusajo Frenki, Mswahili wa Swahili Times.